Nimpongeze mtumishi wa Mungu ambaye anapambana kwa hapa na pale kujaribu kulirudisha kanisa la mwanzo vile lilivyokuwa. Unajua hiki ndicho kilichompelekea Mbarikiwa akaweza kufungwa na kuchukiwa na watu wengi, ukianzia wahubiri na si Mbarikiwa tu. Ukisoma hata katika Isaya unakuta basi ni wahubiri wengi walioweza kumchukia Isaya, waliweza kumchongea na kusema ngoja tumfunge huyu, anastahili kuuawa kwa sababu anaongea kinyume na desturi zetu. Hivyo kuongea kinyume na mapenzi ya watu wanaojiita wameokoka na wamesoma, alafu wewe unaongea kinyume, ni kujitoa uhai. Mimi nikupongeze sana kwa jitihada hii ya kujaribu kurudisha kanisa la mwanzo, kwa sababu itakusaidia nini ukapata ishara? Yaani umeenda kanisani wanacheza mpira hivyo, yani na wewe ndio unaona kabisa umeenda kanisani. Mwanadamu, mimi nikwambie kwamba kanisani tunaenda kuchukua ufahamu, akili za kuweza kukusaidia we mwenyewe. Kama ni kuishi, uishi kwa kanuni ya kawaida. Na ndio maana mpagani anashindwa kuokoka kwa sababu anaona we unategemea muujiza kutoka kwa Mungu tu. Yaani kama hivyo mtu amecheza mpira ameanguka, unategemea jioni upate gari. Amecheza mpira ameanguka, upate mchumba. Kumbe kama ni kupata mchumba, jaribu tu kukaa na Mungu vizuri kabisa, utapata mchumba kirahisi. Unataka fedha, afanye kazi, utapata fedha, tumia kwa nidhamu, utapata fedha. Lakini sasa amekuwa ukidanganya kana kwamba Mungu alileta ishara duniani na akasema kizazi hiki kinataka ishara na hakitapata ishara isipokuwa ishara ya Yona. Angalia maishara yaliyopo saizi hapa. Mtu akianguka lakini jioni anarudi kwenye ubamedi. Akianguka jioni anarudi kwenye matusi, akianguka jioni anarudi kwenye matabia yale yale. Mimi niseme Mungu akusaidie, endelea tu kusimama, haijalishi watakashifu wangapi, watasema wangapi, lakini kisimama tu kwa staili hii, Mungu atajivunia sana uwepo wako duniani. Kwa sababu sasa watu wamegeuka, wamekuwa wakiimba mapenzi ya watu, wanataka nini? Pokea mchumba wako, pokea magari yako, sijui nini na nini, sijui nini. Yaani wamegeuka, shauku za watu ndizo wanazoziimba, wameacha lile kusudi la kwanza la Mungu. Mimi nikupe hongera sana.